Soma katika kitabu cha Zaburi, Zaburi Faru Daudi 113, Psalm 103, Zaburi 113. Alafu tena tutaenda kuangalia katika kitabu cha Luka 17, alafu tutacombine hizo mbili. E nafsi yangu umhimidi Bwana, vyote vilivyomo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. E nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau wema wake wote. Akusamehe dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akuvika taji ya upendo na huruma, atosheleza mahitaji yako kwa vitu vyema, ili ujana wako uhishwe kama wa tai. Amen. Ndilo somo ambalo tulisomewa, alafu ninaunganisha na kitabu cha Luka Mtakatifu. Luka Mtakatifu mlango wa 17 mstari wa 11 hadi 19. The Gospel according to Luke, verses number 1 up to 19. Asante sana. Thank you. Yesu alipokuwa njiani akienda Yerusalemu, alipitia mpakani mwa Samaria na Galilaya. Alipokuwa akiingia kwenye kijiji kimoja, watu 10 waliokuwa na ukoma wakakutana naye. Wakasimama mbali, wakapaza sauti, wakasema, Yesu Bwana, tuhurumie. Alipowaona akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nao walipokuwa njiani wakienda, wakatakasika. Mmoja wao alipoona kwamba amepona, akarudi kwa Yesu, akamsifu Mungu kwa sauti kuu. Akajitupa miguuni mwa Yesu akamshukuru. Yeye alikuwa Msamaria. Yesu akauliza, je, hawakuponywa wote 10? Wako wapi wale wengine 9? Hakuna hata mmoja aliyeonekana kurudi ili kumshukuru Mungu isipokuwa huyu mgeni. Yesu akawaambia, inuka na uende. Akamwambia, inuka na uende, imani yako imekuponya. Bwana Yesu asifiwe. Mada ya mahubiri ya siku ya leo ni hii. Mwambie mwenzako, nina sababu nyingi ya kumshukuru Mungu. Nina sababu zote za kumshukuru Mungu. Amen. Au ni mimi tu wewe una shukrani? Ni mimi tu ndio niko na shukrani? Ukiwa na shukrani, inua mkono, inua mkono. Ndio. Wakati mwingi tunajikuta katika mapito yetu tunakumbana na hali tofauti tofauti, kama vile magonjwa. Tunaona tunapitia, lakini katika kupitia haya Mungu anatupatia ushuhuda. Tunafiliwa na wapendwa wetu, katika hiyo hali Mungu anatushika mkono, tunatoka tukiwa na nguvu. Na kama kanisa tuna shukrani kuu kwa sababu tumempoteza mtu yeyote mwaka huu? Tumemzika mtu yeyote ambaye ni mshirika wa hii kanisa mwaka huu? Kanisa letu ndio jema kabisa kushinda makanisa mengine? Not at all. Ni neema ya Mungu, si ndio? Tumeweza kupata watu ambao wamepata magonjwa wakapitia hospitalini, Mungu akawaponya. Si tuko na wengi hapa? Ushuhuda hata ya Fatuma tunangoja. Dada yetu Fatuma atakuja, atasimama hapa, atamtolea Bwana shukrani. Amen. Kwa sababu tuna sababu nyingi ya kumshukuru Mungu kama kanisa. Tunapoangalia vifungu viwili ambavyo tumesoma, tunaona hivi. Tunaona maneno yaliyotoka kwenye kinywa cha Mfalme Daudi, wito wake ili tuweze kumbariki Bwana. Ni jambo ambalo yule Msamaria alirudi kufanya kwa Yesu. Aliona tendo kuu alilofanyiwa Na akarudi kushukuru. Wakati mwingine hatuelewi kushukuru ni nini katika maisha yetu. Sometimes we forget to say thank you. Unaenda safari, unaomba Mungu, Mungu nipe safari salama, nitakapofika nitakushukuru. Wakati mwingine hata hatushukuru. Kwangu mimi nina ushuhuda mwingi, ninasafiri sana, sina driver, mimi ndio driver. Ninapita barabara ambazo ni ngumu sana, ambayo wakati mwingine watu wananiuliza kama kweli niko sawa, ninaenda safari kama hizo peke yangu. Lakini shukrani yangu ni ya kwamba nimelindwa. Amen. Na ninaamini ya kwamba sisi wote katika hali zote ambazo tunapitia tuna sababu nyingi za kumshukuru Mungu. Amen. Watoto wetu walifanya mtihani juzi, wamepata admissions. Hizo si shukrani? Si shukrani? Amen. Watoto wetu wako katika mashule ya bweni, Mungu anaendelea kuwalinda. Hiyo si shukrani? Amen. Nataka kuzungumzia kwa ufupi mambo matano ambayo inafaa kutuonyesha sababu zote za kumshukuru Mungu. Jambo la kwanza, shukrani ya kweli huanza wapi? Shukrani ya kweli huanza na nafsi inayoamshwa na Mungu. Amen. True thanksgiving begins within. It's not a lip service. Alafu mtumishi wa Mungu Daudi akasema hivi, e nafsi yangu umhimidi Bwana. Daudi alikuwa anazungumza na nani? Alikuwa anajizungumzia, na katika kujizungumzia ananena moja kwa moja na nafsi yake. Anasema kwamba Mungu anaonyesha, anasema hivi, e nafsi yangu mbariki Bwana. Daudi anaita nafsi yake mwenyewe imsifu Mungu. Ibada kwa kawaida, wapendwa, ni tendo la hiari, ulazimishwi. Kuna yeyote amelazimishwa kuja kumwabudu Mungu siku ya leo? Sidhani atulazimishi, lakini kwa hiari yako mwenyewe umefikia katika nyumba ya Mungu. Kabla haijatoka kwa kinywa chako, kabla hujasema kwa ulimi yako, tayari ibada na shukrani imeanza wapi? Katika moyo wangu na moyo wako. Vivyo hivyo tunaona kwamba huyo Msamaria alipopokea uponyaji, na hajapokea uponyaji peke yake, alipokea pamoja na wale wengine, lakini kwa sababu nafsi yake na yeye waliweza kuwasiliana kwa njia maalum, akaguzwa nafsini mwake na akarudi kwa Yesu, akajiangusha kwa miguu ya Yesu na akatoa nini? Shukrani. Moyo wake ulikuwa umeamshwa kumtukuza Mungu na kumshukuru Mungu. Kwa hivyo hivyo sisi pia tumeagizwa kufanya nini kila wakati? Nafsi yetu ihusike katika ibada yetu. Katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 6 mstari wa 5 tunaambiwa nini? Kumpenda Mungu kwa nafsi, kwa moyo, kwa akili na nguvu zetu zote. Ndio maana siku ya leo katika ibada hii ya shukrani tuna wito mmoja. Wapendwa, tumpende Mungu kwa nafsi yetu yote, kwa mioyo yetu yote, kwa akili yetu na hata kwa nguvu zetu. Ndio maana hata matoleo ya shukrani tunamtolea Mungu kwa sababu ni njia moja ya kumpenda Mungu kwa nguvu zetu. Amen. Shukrani ya kwanza inaanza wapi? Kwa nafsi inayoamshwa kumwabudu Bwana. Ya pili, shukrani ya pili ya kweli ukumbuka rehema za Mungu. Kama si rehema na neema za Mungu, sisi zote tumeangamia. Kweli uongo? Ni nani ambaye amejifikisha asubuhi ya leo salama? Kama ni wewe useme, kama ni Mungu inua mkono. We are what we are, we have what we have, we do what we do because of only God. Daudi anasema Ananena na nafsi yake, anaonya nafsi yake akisema, wala usizisahau fadhila zake zote. Usisahau mema yote ambayo Mungu amekufanyia. Amen. Kusahau kiroho uzaa kutokuwa na shukrani. Kuna wakati mwingine tumezoeana sana na mambo mema ambayo Mungu ametutendea mpaka inakuwa ni jambo la kawaida na wala hatuoni Mungu amehusika katika yale ambayo makuu ambayo yanafanyika katika maisha yetu. Na Israeli iliagizwa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 2 ya kwamba kila wakati wasisahau wala wasisahau kukumbuka matendo makuu ya Mungu katika maisha yetu. Alafu huyu mwenye ukoma akaguzwa na Roho wa Bwana akarudi. Aja wauliza wenzake. Katika Biblia sioni akiwaambia wenzake siturudi tumshukuru, bali ikawa was a personal decision that he made. Akasema mimi nimetendewa, moyo wangu unanihimiza nirudi nishukuru. Sawa? Akarudi peke yake akaenda kumshukuru. No mob psychology was involved. Personal decision. Wale 9 wakafuata maagizo ya Yesu. Yesu akawaambia nini? Mumetakaswa, mwende mkajionyeshe kwa makuhani. Very legalistic. Lakini huyu akasema ya kwamba ipitayo hiyo sheria ni neema ambayo imetendeka. Wacha nirudi nishukuru kwanza, alafu niende kwa makuhani baadaye. Na wala Biblia alituambia kwamba baada ya kwenda kwa makuhani na kutangazwa ya kwamba wametakaswa, hakuna rekodi katika Biblia kwamba wale 9 walirudi kwa Yesu kushukuru. Kati yetu naamini ya kwamba tuko na wale ambao wako kama yule mmoja, na kunao wengi ambao pia wako kama wale 9 ambao hawakumbuki kile ambacho Mungu amewatendea. Ninatuhimiza siku ya leo wapendwa, kama yule mwenye ukoma aliyerudi na kumshukuru Bwana, kila wakati turudi kwa nyumba ya Bwana, tuende kwa Bwana tukapiga magoti na tumshukuru Mungu kwa yale yote ametutendea. Amen. Jambo la tatu, shukrani ya kweli hutegemea neema ya Mungu inayookoa. Without the saving grace of Christ, our thanksgiving is empty. Amen. Kinachofanya sadaka yetu ikubaliwe na Mungu ni moyo ambayo imepokea rehema na moyo ambayo imekombolewa. Tunaona katika kitabu cha Zaburi mlango wa 103 mstari wa 3 hadi 4. Akusamehe dhambi zako zote, akuponye magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akuvika taji ya upendo na huruma. Ndiyo matendo makuu ambayo Mungu anatutendea kila wakati. Zaburi hii inasifu nini? Inasifu msamaha wa Mungu, inasifu uponyaji wa Mungu, inasifu ukombozi wa Mungu, inasifu upendo wa agano la Mungu. Hayo yote ni kitu ambacho sisi wote tunaweza kusema kwa hakika Bwana ametutendea. Baraka hizi hufanya nini? Baraka hizi zinatimizwa kikamilifu katika Kristo. Pasipokuwa na Kristo hakuna msamaha. Bila Kristo hakuna uponyaji. Kristo ndiye mwenye kuleta ukombozi, na Kristo ndiye mwenye kutimiza upendo na agano na Mungu. Kristo ndiye anayetusamehe dhambi na kutokea kutokana na mamlaka ya giza, vile tunavyoona katika kitabu cha Wakolosai mlango wa kwanza mstari wa 13 na 14, na pia waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa 9. Kutakaswa kwa wale wenye ukoma unaonyesha nini? Kuna ashiria utakaso wa ndani ambao Yesu pekee anaweza kufanya.
Ni kwa sababu ya kazi ambayo Yesu ametenda ndani yetu, ndio maana tunaonyesha shukrani kwa yale ambayo yanaonekana. Jambo la tatu, shukrani ya kweli hujidhihirisha katika ibada ya unyenyekevu na utii. Service in humility and obedience. Msamaria aligeuka. Walikuwa wakielekea hivi, akageuka, akarudi. Walipokuwa wakitembea walitakasika. Yesu hajawaguza, hajafanya vile ambavyo alifanya kwa kipofu, akatema mate, akaweka matope, akamwambia enda kwenye mto akanawe, akamwambia enendeni, imani yenu imewaponya. Na walipokuwa wakielekea kwa wakuhani, akapona njiani. Alipopona akafanya nini? Akageuka akaenda kushukuru. Ni nini ambayo tunaona hapa? Huyu Msamaria alianguka miguuni pa Yesu na kumtukuza Mungu. Shukrani umwinamia mtoaji wa baraka. Unajua mtoaji wa baraka zako ni nani? Mungu anaweza kutumia mwanadamu, lakini huyo mwanadamu siye mtoaji. Lakini mtoaji wa kweli ni nani? Ni yule Mungu ambaye amemtumia huyo mtu. Umeenda kwa hospitali umetibiwa, Mungu anaweza kutumia huyo daktari akutibu. Kumbuka daktari hutibu, lakini ni nani huponya? Ni Mungu. Mtoaji wa baraka ambaye ni Mungu. Wenye ukoma walitii amri ya Kristo. By the way, hawakukataa kumtii. Si walikuwa wanaelekea kwenye mahali penye wakuhani hawaende wajionyesha, si ndio? Lakini kama sheria ilivyoagiza katika kitabu cha Walawi mlango wa 14 mstari wa 2 na 3, neno la Mungu linasema mtu akiwa na ukoma baada ya kupona kwanza anafaa kupata cheti ya kwamba this person is now free to intermingle with others. He's safe for fellowship. Unajua, unaweza kumsalimia. So sasa anaweza hata kukubalika kuingia kwenye sinagogi na hekalu. Walienda kupata hiyo. Lakini tunaonyesha nini? Hawa wote walimtii. Wote walimtii. Walienda kujionyesha, wakionyesha kwamba imani hutenda kulingana na neno la Mungu. Imani hutenda kulingana na Mungu. Pengine hawajarudi kwa Yesu kumwambia asante, huenda wakaenda kutoa ushuhuda mbele ya makuhani ya kwamba tumeponywa. Amen. Tunafaa kumtii Mungu, obey God for what he says. Ndio nguvu ya kututia. Tunapotoa shukrani, tunafaa kutaja kile ambacho Mungu ametuambia, tutoe shukrani kuonyesha kwamba God is a God who keeps his promises. When he says he will heal, he heals. When he says he will restore, he restores. Amen. Kumalizia. Tano, shukrani ya kweli uzaa upya wa kiroho na imani iokoayo. Daudi anasema nini? Bwana hufanya ujana wetu upya kama tai. Psalm 103 verse 5, ambayo pia inarudiwa katika tunapewa nguvu mpya kama tai katika Isaya mlango wa 4 mstari wa 31. Tai ni eagle. Kwa yule aliyerudi kumshukuru Yesu alisema nini? Imani yako imekuponya. Tayari ashaponywa. Hajasema imani yako inakuponya. Huyo mtu tayari aliporudi alikuwa anatoa ushuhuda ya kwamba ameponywa na alirudi kushukuru Mungu. Luka mlango wa 17 mstari ule wa 19. Shukrani huimarisha ushirika wetu na Kristo. Amen. Wakati tunapomwomba Bwana atutendee kitu, tunapiga magoti, tunalia, tunafanya vitu vyote, hata tunafunga, tunajinyima kila kitu, tunaomba. Lakini wakati ambapo tumejibiwa, ni nini inafaa kufanyika? Wakati mwingi tunashukuru shukrani, hatukumbuki. Tunafaa kukumbuka Shukrani. Shukrani huimarisha ushirika wetu na Kristo na kutia nguvu mwenendo wetu pamoja na Kristo. Amen. Kwa hiyo na sisi kama Daudi na yule Msamaria mwenye shukrani, tunafaa kuinua sauti yetu na nafsi zetu kwa Mungu tukikumbuka fadhila zake zote ambayo ametutendea, na turudi tena miguuni pa Yesu kulibariki jina lake takatifu kwa moyo wa shukrani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ni nani leo yuko tayari kumtolea Bwana Mungu shukrani? Nataka tusimame sote, tutaimba wimbo mmoja wa shukrani